Mwalimu wa medali.
Ndugu yangu, sema ndili mwalimu wa medali, sema shabiki la kafu.
Shabiki la kafu.
Shabiki la kafu, nimetoka huko, nimekuja hapa, tumewapa habari njema. Kwa mimi nitakuwa ni mtu mchoyo wa fadhila kama sijamshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya. Kanisafirisha kwenda Afrika Kusini, kanipeleka Algeria, kesho kaniambia tunaenda kumwagilia moyo Ikulu. Kwa manake mama ana kila sababu ya kumpa maua yake. Tumpe maua sasa hivi ni kabla hajafa, ayanuse na aangalie kama anamvutia kwa kiasi gani. Lakini sasa tuzungumze ukubwa wa jana. Na mimi nataka niwaambie TV kubwa zenu, jana ndo timu tumeweka historia katika barani Afrika kwa sasa. Katika za Tanzania hakuna timu ambayo imekutana na Mwarabu mara mbili ndani ya dakika 90 akamfunga ni zaidi ya Yanga peke yake. Yaani sio Tanzania, katika nchi zote za jangwa Sahara. Tumekutana na Kabu African tumemkunguta, tumekutana na Mzee Baba, tumekutana na Uislamu Taifa Nani tumemkunguta. Madunduka hajawahi kufanya. Amekutana na Raja Casablanca kapigwa tatu, kapigwa tatu. Kaenda kukutana tena na Wydad Casablanca kapigwa chuma moja. Si ndio? Umeelewa? No, tunazungumza kule. Yaani kumfunga Mwarabu ugenini brother, usifanye masiala, so issue. Yaani katika uwanja wa Julai wa 5, tuongea kuumbwa kwa haja pale machinjioni. Yoyote alikuwa anaenda kwa anachinjwa. Ameenda Marumo amechinjwa, TP Mazembe ashachinjwa, yoyote ambao unafahamu wewe. Asik ameenda amechinjwa, FC Rabat kachinjwa. Umeelewa sio? FC Rabat ndio anaongoza ligi ya Morocco. Yaani pamoja na ukubwa wake anataka karibia kuchukua ubingwa, lakini akakutana akaenda pale machinjaji wale 5 kachinjwa. Mwanaume Yanga kutoka Afrika hasa Tanzania, ngozi nyeusi, mkombozi wa Afrika, mkombozi wa nchi hii, anaenda Algeria, anapiga mpira mkubwa mwingi mno, anamchinja Mwarabu nyumbani kwake. Mwarabu anajidondosha mwanzo mwisho. Ndio kwa mara ya kwanza nimeona katika macho yangu Mwarabu anafungwa anajidondosha yeye. Kwa macho mara ya kwanza kabisa tangu nimezaliwa naona Mwarabu kwa macho yangu anaweka mipira 100 100 uwanjani, anapoteza muda. Kaka, Mwarabu anapiga mafataki, amesha mafataki, si mabaruti, mabomu, si ndio? Kwa Yanga ile ni dhuluma kama dhuluma zingine. Lakini mashabiki pamoja na wachezaji muda wote wakanataka mechi. Kama mmeona, si ndio? Moso anaruka uwanja, anakuwa anachukua mipira anaambia, si umeelewa sio? Huo muda wote timu ya Yanga anataka nini? Anataka mechi. Mashabiki tunataka nini? Mechi. Lakini ndio tumesema upuuzi wa Afrika ndio ambao anasema Afrika kwa nini iendelee? Ndio mambo kama ya goli away. Na kwa mfano mzuri, Mamelodi hajafungwa mechi yoyote katika mashindano ya kabingwa. Yoyote hajafungwa, si ndio? Na timu ambayo watarajiwa kuwa bingwa kabingwa msimu huu ulikuwa ni Mamelodi. Mamelodi ameondolewa kwa goli away. Bila bila kule na Wydad kule 2-2 akaondolewa. Kwa timu bora inaweza kaadhibiwa kwa mambo ya kipuuzi. Tumecheza hapa Taifa hapa, tumepiga mpira mkubwa mwingi mno. Walipata matokeo, si ndio? Tumeenda kwao tumepata matokeo. Ukienda aggregate ni 2-2. Kanuni inaamua inamchinja Mwafrika hadharani, nyinyi mnaona. Yaani Mwafrika anachinjwa hadharani, ananyimwa kombe kwa ajili ya kanuni. Lakini tumesema watu ni ananaye penalti. Penalti kwa Diala, ninapomjua mimi Diala, zote angenyaka. Ubingwa kwa nakuja hapa. Tuliambiwa Tanzania tunaenda Algeria kushinda na tumeshinda na matumaini na ushindi. Watanzania na kila sababu wa kuombea hii timu. Wana kila sababu wa kuombea wachezaji wetu bora wabaki katika msimu.